Habari gani mwana KOTV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOTV. Hilda Newton kupitia mtandao wa Twitter amefunguka mambo mazito baada ya live kukatishwa katika mahakama ya Kisutu ambapo kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu ilikuwa inaluka live kupitia mitandao ya kijamii. Nataka nisome kile ambacho ameandika Hilda Newton baada ya kukatishwa kwa live ambayo ilikuwa inarushwa kesi ya Tundu Antipas Lissu, na nukuu kile ambacho ameandika Hilda Newton: mahakama imeamuru kuwa komito isomwe yote bila kurushwa live, na akatunga anaendelea kusoma kwa sasa, so nitaendelea hapa live updates. Ameahidi kuwapa updates mbalimbali kwa kile ambacho kinaendelea pale mahakama kuu, mahakama ya mkazi Kisutu. Maoni yamekuwa ni mengi katika mtandao wa Twitter. Wa kwanza hapa namuona wa kwanza na hapa namuona toa waziri wa pesa Zanzibar, anasema juzi nilisema sio lazima kutegemea media, kuna watu ukiwategemea zaidi ya media kama Sister Hilda Newton anapambana sana, Mungu akulinde. Pia kuwa makini maana hawa vibaraka hawachelewi kukamata humu ndani. Lakini Frideus Soka anasema Watanzania huu uwe mwisho wetu wa kulalamika sasa. Kwa pamoja tusimame tuseme hatuitambui mahakama wala serikali iliyo hivyo, hatuhitaji chochote kutoka kwao. God bless Lema Heche, tangazeni umma kuwa tusimame tuseme tutajiongoza wenyewe, hatutambui uongozi uliopo. Lakini Menkelim anasema Hilda account iwe inaendeshwa na mtu zaidi ya mmoja na isiwe hii ya kwako. Ni rahisi sana wao au kukamata kama mwanzo, so iunde akaunti mahususi kwa ajili ya updates na iendelee na mtu, iendeshwe na mtu zaidi ya mmoja ili iwe ngumu kwao kumkamata mtu mmoja. Lakini Kamja anasema aisee, haki itashinda, mwanangu ataifukuza giza. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo ametoa katika chapisho la Hilda Newton kwamba atatoa updates kwa kile ambacho kinaendelea katika mahakama ya mkazi Kisutu baada ya live kukatishwa. Jina langu DOK TV, tafadhali subscribe na turn on notification.